Wanawake hawa kwa namna tunavyowapenda na kuwatamani, wanaweza wakakutoa kwenye Uislamu wako na wakakuingiza katika unasara. Shita am abait. Al-Imam Ibn Jauzi kwenye kitabu chake Dhammi al-Hawa amemtaja mtu mmoja aitwaye Salihul Muadhdhin. Kuna mtu Al-Imam Ibn Jauzi amemtaja anaitwa Salihul Muadhdhin, ametoa adhana miaka 40. Hebu tafakari hiyo miaka, ayuha nnas, miaka 40 anatoa adhana Salihul Muadhdhin. Siku moja alipanda juu ya msikiti akiwa anakwenda kutoa adhana. Alipokuwa anatoa adhana, fawaqa'at ainuhu fi dari baitin, jicho lake likadumbukia likatazama nyumba ya mtu jirani. Lilipotazama nyumba ya jirani, jicho lake lile lilimuona mwanamke Nasrania, lilimuona mwanamke wa Kikristo yuko ndani. Salihul Muadhdhin akaacha kutoa adhana, akateremka chini. Salihul Muadhdhin akafika kabisha hodi. Mwanamke yule akamuuliza man ant? Akasema Salihul Muadhdhin, kwa sababu ni mtu ambaye ni maarufu bisalahihi, ni mtu anajulikana kwa uzuri wake na wema wake na uchamungu wake kuna jamii. Mwanamke yule alipomfungulia mlango, fama hiya in fatahat lahu, muda ule wa kumfungulia, fadammaha ilayhi, alifika akamkumbatia yule mwanamke. Salihul Muadhdhin akamkumbatia yule mwanamke. Baada ya kumkumbatia mwanamke yule akamwambia, antumul muslimun, nyinyi ni Waislamu, ashabul amana, nyinyi ni watu mnaoaminika kwenye jamii. Fama hadhihi alkhiyana, mbona unafanya khiana Salihul Muadhdhin? Salihul Muadhdhin akamwambia, in lam tumakkinni saaktuluk, kama hujanipa nafasi nitakuua. Mwanamke yule akamwambia, ana muslimun wa anta muslimun wa ana nasraniya, wewe ni Muislamu, mimi ni Mnasara. Fa kaifa tatazawwaju bi, namna gani wewe utanioa mimi? Tanassar, kuwa mnasara ndio utakaonioa. Faqala, akasema Salihul Muadhdhin, ana nasraniyun, mimi ni mnasara. Kafartu bima jaa bihi Muhammad, nimeyakufuru yale yote aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jambo langu limemaliza. Tena habari mimi ni Muislamu au sio Muislamu limeisha. Mimi ni Nasrani, mimi ni Mkristo. Faqalat, mwanamke yule akamwambia, kaifa haqiqi li al-amr, nihakikishie mimi jambo lako. Yawezekana ukanitaka muda huu, kisha baada ya hapo faraja'ta ila alislam, ukaondoka ukarudi katika Uislamu. Haqiqi li al-amr, kul khinziran, kula nguruwe yule pale. Salihul Muadhdhin akasahau adhana, akasahau Uislamu wake, akaenda akala nguruwe. Baada ya kumaliza akamwambia washrabil khamra, kunywa pombe. Salihul Muadhdhin akaenda akanywa pombe. Baada ya hapo mwanamke yule alipomtazama akaona tayari pombe ishaanza kufanya kazi, akaingia ndani akafunga mlango, kisha akamwambia was'ad ila sathi, panda juu ya paa la nyumba, baba yangu akija nitamwambia upo juu aniozeshe wewe. Salihul Muadhdhin akajitutumua hivyo hivyo, akapanda juu ya paa akasimama. Baada ya muda ile pombe ikaanza kumzunguruka. Fasaqata wa mata mayitan, fasaqata mayitan, alidondoka chini kwa kuelekea uso na akafia pale pale. Mwanamke yule alipofungua mlango akamwona amekufa, akamletea shuka akamfunika. Baba alipokuja mwanamke, faqassa laha alqasas, faqassat lahu alqasas, akamhadithia baba yake kisa kilivyokuwa. Baba yake akamchukua Salihul Muadhdhin, alikwenda akamtupa barabarani. Wantashara khabaru, habari ya Salihul Muadhdhin ikaenea, taarifa yake ikaenea. Fajaahu almuslimun, Waislamu wakafika kwa Salihul Muadhdhin.
Faalqauhu fil mazbalati min almazabil, wakamtupa kwenye mashimo ya takataka, miongoni mwa mashimo ya takataka kafia huko, habari yake kaishia huko. Almar'atu, hawa wanawake hawa wanaweza wakamtoa talibu ilmi akawa talibu dunia, wanaweza wakamtoa mtafuta elimu akawa ni mtafuta mali, akawa ni mtafuta dunia, akawa anapambana na mifuko ya watu, anapambana na vitu vya watu, akawa ni mwenye kusafiri mwenda kurudi, mwenda kurudi, kwa sababu shahawatu nisaiya, matamanio ya wanawake. Ni wangapi katika watu waliosimama katika jada wameteleza kwa sababu ya wanawake? Ni wangapi katika watu ambao tunawaona ni vijana wazuri, lakini wakati wakiwa kwenye faragha zao ni vijana wachafu kwa wanawake? Utamuona ni mwema katika uso wako, lakini ukimkuta katika chemba zake, ukimkuta katika faragha zake, ni mbaya kwa wanawake kweli kweli, kwa sababu ameyafuata matamanio ya kuwapenda wanawake kupitiliza. Hata kama Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia hivyo, lakini Allah alileta aya katika suratu Ali Imran ya kufanya kuwapenda wanawake ibtilaan lana, inna min azwajikum wa auladikum fitnatan lakum, huo ni mtihani kwenu nyinyi.